Nimefanya kikao na taasisi ya fedha ya benki inayoitwa Equity Bank. Equity Bank wameonyesha interest ya kutaka kuingia kwenye sekta ya kilimo kwa ajili ya kuweza kufinance. Na kama mmekuwa mkifuatilia kwa muda mrefu, tumekuwa tukijaribu kudesign models mbalimbali za namna gani wakulima waweze kupata pembejeo kwa wakati na kwa gharama nafuu. Kwa muda mrefu sekta za mazao haya makubwa ya kimkakati kama pamba, korosho, tumbaku, katani, haya mazao makubwa tunayoita mazao ya kimkakati, ulikuwa ni utaratibu kwamba mkulima anaenda benki, anakopa fedha kwa ajili ya kwenda kununulia pembejeo, lakini anakopa kwa market rate iliyoko katika benki wakati huo, kama ni asilimia 16, asilimia 17, asilimia 18. Kwa sisi kama wizara tulikubaliana kwamba lazima tupunguze gharama za mikopo kwenye sekta ya kilimo. Wakati tunaendelea majadiliano na.